Wakati Roho atatunyakua, maana uwezo wa kututoa hapa chini ndio tumkute Yesu pale mawinguni during the rapture. Uwezo huo ni wa Roho Mtakatifu. Mtu yeyote ambaye hana ushirika na Roho Mtakatifu hatanyakuliwa. Alafu jambo la kushangaza, tarumbeta itasikiwa katika Roho. Mtu yeyote atakuwa nje ya Roho Mtakatifu hatasikia tarumbeta, atakuwa kama kawaida anatembea. Lakini mtu yeyote atakuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, ni nguo ataacha. Kama hapa ikilia saa hii, wale watabaki wawili watatu, maana hatuwezi kosa wawili watatu watabaki hapa. Angalia jirani yako uone kama ni yeye. Aya, si ni kweli? 10 virgins walikuwa kanisani wanamsubiri bwana harusi, si ni kweli? The 5 were foolish and the 5 were wise. Alikuwa anaongea 50% itaenda, 50%. Kwa hivyo hii congregation yote tuko hapa, 50% inabaki. Mimi nitaacha tunguo twangu, hii pete itaanguka, kitu chote artificial. Hata hiyo nywele umeweka kwa kichwa.